Amelipata Kadege Master baada ya sintofahamu ya kuweka ahadi kubwa ya mke wake kuchukuliwa endapo Young Africans atafungwa. Yanga akafungwa, tumeona mashabiki na wanachama wa Simba baadhi yao kwa uchache wao waliandamana mpaka nyumbani kwa Kadege na kwenda kumfata mke wake. Taarifa zinaeleza kwamba wamefanikiwa kuondoka na mke wake Kadege, na hivi tunavyozungumza mke wake hayuko nyumbani, yaani mke wake yuko kwa kina Mandala. Sasa hii imekaaje na nini hasa ambacho kimesababisha, na mwenyewe hana nini ya kuzungumza baada ya tukio hili kutokea? Tunakwenda kumsikia yeye. Ungana nasi sako kwa bako ili usilelee matangazo jadili kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote. Kwanza Kadege, habari za wakati huu?
Ah, salama bwana, namshukuru Mungu ndugu yangu, japo nina maumivu.
Pole kwa majanga yaliyokukuta,
Da, wewe acha tu ndugu yangu.
pole sana mzee wangu.
Wewe acha, nimekwambia tangu jana sijalala, sijakula. Watoto wanauliza mama yuko wapi?
Na mama ameondoka.
Mama katoweka.
Hivi ni serious issue hii Kadege, na tunavyozungumza mkeo unafahamu yuko wapi kwa sasa?
Wanaye najua kwamba yupo, lakini wameniambia kwamba mpaka itakapopigwa dabi ya Jumapili au kesho tuseme. Itakapopigwa dabi. Sawa bwana. Tena niombe Mungu wapate matokeo. Wakipata matokeo watakuwa na furaha kama walivyokuwa na furaha Zanzibar. Kwa hiyo matokeo yale akishapata tena hapo nitafute na 100,000 kumgomboa mke wangu. Sababu kaacha watoto nyumbani kama sita. Watoto sita hapo, wengine wawili wadogo.
Lakini wewe unahisi binafsi walichokifanya ni sawa ama si sawa, kuja kumchukua mkeo ambaye ulimweka bondi?
Mimi naona ni sawa kutokana na nini unajua mpaka nasema sawa. Japo nasikitika sana. Sawa kwa sababu nilipo bugi mimi ile kuwekeana mkataba ile.
Uliandikisha kabisa ukiwa na akili zako timamu.
Pale nilipokuja kubugi pale. Bwana we,
Lakini Kadege, kwa nini usingeweka bondi vitu vingine? Anawekwa bondi mtu ambaye serious.
ndugu yangu we. Ndugu yangu mtangazaji, ninachokwambia mwenyewe mimi hapa najuta shetani. Yaani shetani mimi alinishika. Nastukia mimi nakwenda tu. Kuna kwenda kusainiana amekuba. Yaani shetani jamani, shetani ana nguvu hivyo nyie.
Uliamini sana Yanga yako.
Bwana niliamini. Na bado naendelea kuiamini mwenzenu kwa sababu mimi Yanga ndio kila kitu kwangu yani.
Okay.
Yaani mpaka sasa bado naendelea kuamini, najua hata kama masheto ninaelekea kuniambia kwamba eti kesho lazima Simba ashinde ili wawe na nafuu nilipe 100,000 si mke wangu arudi. Mimi najua tunawafunga ila mimi nitawapa 100,000 mke wangu arudi. Kwa sababu mke wangu namtaka sana kwa kweli.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Kadege anatupa ABC ya kile ambacho kimetokea baada ya kuweka ahadi kwenye fainali ya Muungano kule visiwani Zanzibar. Young Africans ilipoteza kwenye dakika 120 goli 1-0, jambo ambalo lilifanya wajanja bwana waondoke na ahadi ambayo iliwekwa na Kadege, kwa maana ya kuondoka na mke wake, mwanamke ambaye wamekaa kwenye ndoa zaidi ya miaka 16 na wamefanikiwa kupata watoto 6. Tafsiri yake ni familia kongwe kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, Simba na Yanga, utani wa jadi umekwenda kuponza, watu wamekuwa serious na kwenda kumbeba yule mwanamke na kuondoka naye, lakini ahadi hiyo imeambiwa kwamba watamrejesha mwanamke huyo baada ya dabi kuisha. Tena Simba washinde dabi ya pili, lakini ili kwenda kumgomboa zipite siku 7, yani 7 za ushindi za Simba, mke wake aendelee kubaki huko huko, alafu ende na shilingi 100,000 kitanzania ndio kumgomboa. Nafikiri tupate kwanza tukio lenyewe ambalo limetrend mitandaoni, kisha tutakuja kuzungumza naye mzee Kadege hapa ili aweze kutuambia kinaga ubaga. Tupate video fupi ambayo ilichukuliwa na baadhi ya waandishi wa habari wenzetu baada ya tukio hilo kutokea maeneo ya mzee Kadege huko kwao Vikindu.
Vikindu.
Sawa, tutarejea tena hapa.
Jamani, huyu hapo jirani yako bwana, jirani yako huyo hapo huyo.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tukio limetokea na ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa.
Jirani yako hapo karibu anaingia. Huyo anakuja kule huyu jirani yako. Msogeze kwanza bwana, msikie bwana jirani yangu.
Tumepata kushuhudia jambo zito kweli kweli.
Unasikia bwana? Jirani huyo kule bwana anakuja bwana anasema anakuja karibu msikie Wewe tangu muda ule mpaka sasa hivi.
Hili mzee wangu ni jambo la aibu sana ambalo umelifanya. Watoto zako sasa unawaambia nini kwa hili ambalo limetokea, na wanakutazamaje kama baba ambaye ulitakiwa umlinde mke wako siku zote, lakini pia uwalinde wao?
Kwani mpaka anakuja simpigia.
Wanaona unaweza hata ukauza utu wao kwa vipande vya karafu, mzee wangu, kwa hili ambalo limetokea.
Utani tu bwana, shetani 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 jamani.
Yaani najuta ninavyokuambia. Mwenzenu najuta.
Unasikia bwana, nakuomba ndugu yangu.
Jamani najuta mimi. Nimekwambia shetani, unajua unielewe.
Ndugu yangu nakuomba.
Yaani sio amri yangu, yaani Yanga iko
Kasoro. Oi bwana jirani njoo bwana.
Yaani unaweza kuuza watoto
kwenye damu.
Jirani huyo hapo jirani, jirani huyo hapo.
wako kwa vipande vya thalafu kama ushabiki wenyewe ndio namna hii Kadege.
Jirani huyo hapo.
Yaani Yanga mimi jamani tangu nilipozaliwa, mimi mtangazaji au sisi kwa nikwambie, mimi tangu nilipozaliwa sijawahi kuvaa nguo aina yoyote. Mimi ni jezi ya Yanga na jezi ya timu ya taifa. Nimemaliza. Niende kwenye mikutano, niende kwenye maharusi, niende siku kwenye misiba, niende kwa ofisi yoyote, mimi ni nguo ya Yanga, zaidi zaidi timu ya taifa. Nguo ya taifa au jezi ya taifa. Vitu vile tu Vitu viwili tu. Kwa hiyo mimi Yanga ipo kwenye damu. Yaani hapa Tanzania ninachokwambia hakuna mshabiki wote hapa na uchungu kama mimi. Hivi nikwambie hata hii juzi walipata matokeo hili kwa ile bonanza tucheza Zanzibar juzi hapo. Inanifanya mpaka mke wangu kachukuliwa ile. Mimi ninachokwambia, mimi sijala maji, nimekunywa jana. Jana ndio nimekunywa maji mimi. Na leo kidogo ndo nimepata msosi kidogo. Yaani nimepagaa kwa kweli, alipomchukua mke wangu ndo kabisa amenichanganya.
Lakini umepata funzo kwenye hili au bado hujapata funzo?
Mimi bado nimepata funzo afana, sitarudia se.
La utarudia.
Kwanza nawaomba jamani, hata nyinyi waandishi wa habari mnisaidie kuniombea msamaha, mwambieni jamani, huyo mzee alikuwa shetani tu. Mrudisheni mke wake akalee watoto. Mwanamke mwenyewe nimekwambia tena miaka 16, tuna miaka 30 na ninachokwambia ndio maana tumepata watoto sita. Miaka 30 na kwa tumezoeana kweli kweli. Na yeye mwenyewe yani kaondoka pale analia, anashangaa imekuwaje kuwaje, lakini ndio mkataba tumeshaingia. Huwezi kukiuka mkataba wako.
Nini umejifunza kwenye hili mzee Kadege? Kwa sababu ushabiki na maisha ni vitu viwili tofauti. Umekwenda kugusa maisha ya familia yako kwa ujumla kwa ajili ya ushabiki wako na Yanga yako. Nini ambacho sasa umejifunza kupitia hili?
Mimi sasa hivi nimejifunza kitu kimoja kwamba nimeshagundua kwamba mpira una matokeo matatu. Sitasubutu sasa hivi kumwambia mtoto bana, yeye ukishinda nitakupa kijiko. Hata hichi kijiko cha chai tu sitaweza kusubutu kwa sababu nishajua mpira utabiriki, kwa sababu kwa Yanga ile na tumepoteza kombe. Kwa Yanga, yani kwa Simba ile mbovu na tumpoteza kombe. Sasa mimi najuta sana. Kwa mimi nikajiamini 100% kwa sababu tumeshafunga karibu mara sita, mara saba, mara sita na nusu. Wanakufa wao tu. Kwa hiyo Mungu naye kumbe akawa upande wao. Ili tu mimi niumbuke. Shetani nikaingilia kati. Mimi ndo nimeingia kwenye mkenge ndugu yangu. Yaani najuta kweli kweli, sio nifenyeje mimi. Yaani usione hivi.
Mimi naendelea kukupatia pole, lakini nikuulize swali lingine mzee wangu Kadege. Itatokea wakati mke wako amerejea, nini hasa ambacho utamwambia baada ya kurejea nyumbani kwa haya maswaibu ambayo anayapitia? Watu wamekuwa serious, mbaya zaidi ameondoka kwa sababu mliandikishiana na ulisaini kwa akili zako timamu na uzee wako huo ukaona si vyema kabisa kuachana na haya mambo, lakini ukaamua ni kuweka saini pale. Nini hasa ambacho utamwangalia na nini utamwambia mkeo baada ya kurejea nyumbani kwa haya yote ambayo ametokea?
Tangu jana mimi nimemwahidi kwamba bwana wewe nenda, lakini najua utarudi hapa Mungu akipenda. Akisharudi tu pale, kwa maana nimeanza kuomba msamaha toka jana na bado naendelea kuomba msamaha. Na yeye mwenyewe vile naendelea kumwomba msamaha. Na atakaporudi nitamtafutia zawadi aina yoyote nitakayoona kwamba hii inamfaa, atafurahi. Basi mimi nitamsaidia zawadi ili mradi aendelee kukaa pale nyumbani. Na najua mke wangu jinsi tunavyopendana, tulivyozoeana, hawezi kunikataa. Najua atarudi tu na maisha yataendelea, lakini nimekoma ninachokwambia. Na hii ni funzo hata kwa wenzangu wengine, tusije tukasubutu. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wengine kama wale shetani, si nasikia walishakaga ahadi, si mninyoe nywele zangu, si mchukue dada yangu, si mchukue nani, naye imesha kumtokea. Na huyu mshabiki wa Simba huyu Mnandi huyo, naye alikwenda kwa shetani, nasikia akamnyoa nywele, sio rasta akatupa kule, sio nini. Lakini mbona mwenzangu zilikuwa nywele, lakini sasa mimi kaondoka mke wangu. Umeona hapo inapokuwa shida hapo. Mungu wangu.
Nini sasa cha kumwambia Mnandi wenye haya ambayo yametokea na mashabiki wenzi ambao waliongozana mpaka kwa mke wako? Nini hasa ambacho naweza kuambia nyakati hizi?
Mimi namuomba tu bwana, kwa kweli anisamee haya mambo ya mpira tu.
Okay.
Na mpira ni vitu vya kupita, leo kwangu, kesho kwake. Hata yeye inaweza katokea hivyo kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tusameheane, tuache kama mambo ya mpira tu. Ninachomuomba amruhusu mke wangu arudi. Mambo ya maisha yaendelee. Leo ni watani wetu na watani wetu hawa ni wajadi. Yaani kataa kubali. Watanzania wote waliokuwa Tanzania wote wako Simba Yanga, Simba Yanga. Kwa hiyo ni watani wa jadi. Kwa mimi namuomba anirudishie ili na mimi kija kutokea na mimi vile kama binadamu tutasaidiana, ndo maisha yenyewe, lakini ni utani tu. Na shetani alikuwa kaingilia kati. Unajua watu wanashindwa kuelewa. Hawaelewi maana ya shetani. Shetani hata kama ulikuwa na mipango yako wewe ya kupata mabilioni ya hela, shetani likisha kuingia katika mwili wako, utaona ile mipango yako ya hela yote inayayuka. Kwa sababu umeshasikia kuna watu wengi wameshapata wamefanya kazi la miaka 30, miaka 40 wana staff. Mtu anapata milioni 200, si milioni 300 anapata hela kustaafu. Alafu baadaye mtu yule au mzee yule shetani linamuingia. Zile hela zote hata kijiko anunui au hata sio hata suruali moja anunui. Hela zote ziko kondea hajui. Kwa hiyo shetani ana nguvu, ndo kama mimi alimpata shetani. Yaani sikujua kabisa. Na mimi Yanga nilikuwa naiamini kwa sababu Yanga ilisajili wachezaji wale kwa sababu ya AFCON. Sasa itakuja kwa jamaa kucheza na Simba kweli, lakini nashangaa maajabu, lakini najua Simba kwamba kuna ujanja ambao nilikuwa mmeutumia. Matunda ya zabibu. Kumbe matunda ya zabibu anaongeza sana nguvu bwana. Yaani kumbe hata Yanga nao waende Dodoma wakanunue yale matunda fulani meusi meusi.
Umeona wapi matunda ya zabibu Simba alikuwa anatumia?
Wanakula matunda ya zabibu, ndio mimi nimesikia kwamba wanakula matunda ya zabibu sana, ndio maana wenzetu walikuwa na kasi na nini, kwa sababu Chama na miaka karibu 60 sio 50 na ngapi anakimbia tu 120 kwa spidi ile ile.
Kacheza dakika 120.
Ukimwangalia mwingine nani yule naye mzee vile vile, hata beki wao Mwafrika Kusini huyu nani huyu bwana huyu Rushine De Reuck, wote wazee tu wale.
Rushine De Reuck.
Huyu mtu kashindwa huko Afrika Kusini, ndio maana akaja kuja kumalizia mpira wake. Na hivi bado anazuia, ana nguvu na kila kitu. Kumbe ni matunda ya zabibu. Kwa hiyo tumeshashtukia matunda ya zabibu. Mimi najua kesho Mungu akipenda, japo mke wangu atamrudisha kwa shingo upande, lakini kipigo kiko pale pale, kesho lazima.
Mkeo atahitaji kurudi, unajua huko alipo yukoje na kuna sheria gani ya kidini imeruhusu?
Unajua kwenye mambo ya mpira tena mambo ya kidini kwanza unaweka pembeni hapo. Mimi najua yupo sehemu salama. Hamna shida. Kwa sababu nawasiliana naye. Umeona eh? Kwa sababu alienda kuweka mafichoni, hapana. Yupo nawasiliana naye. Kwa hiyo atarudi tu, nitarudi tu, hamna shida. Atarudi tu japo da.
Unajua huko anapitia hali gani sasa hivi?
Hiyo mzee bwana, mtu hata meno hana, rafiki yangu hana meno wa mzee.
Na aking'ang'ania kubaki huko huko kwa vijana waliomchukua.
Sasa mimi mzee. Haiwezekani, haiwezekani. Mimi nitawaomba kwa kweli, nitawaomba hilo lisije katokea hilo. Kwanza mwenyewe kashanzoea mimi. Au vijana nafikiri atawaweza. Au sio yule anasema oh, hata nani tunaenda kumpa mshabiki wote wa Simba ambaye mzee kama yeye kama wewe. Nikamwambia hata muweza huyu kanizoea mimi. Kwa hiyo na uhakika mke wangu atarudi tu.
Haya, mimi nikushukuru sana Kadege Master, na niseme tu ya kwamba pole na sijui nitumie neno gani lingine, lakini yote kwa yote haya mambo si mazuri na haya mambo unaweza hatu kudharau, lakini ni mambo ya kujitakia. Wakati mwingine ushauri wangu tu usirudie tena mambo kama haya, si mazuri, hayana afya wala hayana misingi mizuri ya kibinadamu, lakini pia hayana ustawi kwenye mpira wetu na kwenye maisha yetu, kwa sababu pia unaenda kutengeneza pia hata keros kwa watoto, na watoto pia wakuone bora baba na si baba bora, kwa sababu umeshindwa kumlinda mama yao mpaka anakuja kuchukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo pole, lakini pia ichukue kama funzo ili nyakati nyingine uweze kujua nini ambacho kinatakiwa kifanywe na sikifanywe. Mimi naitwa Nicholas John Kadege Master Shibabu, nimezungumza naye nyakati zote hizi na mimi sina la ziada, niseme tuendelea kwa nasi ya hakika. Kongole nyingi zimwendee pia Vuma kwa kuhakikisha kwamba tunapata picha nzuri pamoja na sauti nzuri kweli kweli. Itoshe kusema tukutane tena muda na wakati mwingine. Sina la ziada, waila lika masalam.